Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi maalum kabisa mchana huu yanayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Na Roho wa Bwana ananisemesha kwamba maombi haya ni ya mtu mmoja ambaye Mungu anataka kumhudumia mchana huu wa leo. Na nataka nisome katika kitabu cha Zaburi sura ya 51 mstari ule wa 10. Maandiko yanasema, E Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Nataka niombe na mtu yule ambaye amekosa utulivu. Kuna mambo ambayo yanaweza kusababisha roho ikawa inahangaika, unakosa utulivu, na ni jambo ambalo ni kifungo pia. Ni kifungo kwa sababu mwanadamu yote anahitaji utulivu, hasa mtu aliyempa Yesu maisha, hasa mtu ambaye Kristo ni tegemeo lake, anahitaji roho iliyotulia ndani, roho yenye utulivu. Kwa unaweza kukuta mtu mmoja kwa sababu mbalimbali roho imekosa utulivu. Inaweza ikawa ni kwa sababu ya kuumwa, ama kwa sababu ya taarifa fulani, ama kwa sababu ya kusubiri kitu fulani, ama kwa sababu ya hali unayoipitia, aidha ya kiuchumi, ama madeni, ama faraka kwenye ndoa, ama kuna mambo yanayoendelea kwenye mahusiano yako huyaelewi. Unajikuta tu ghafla unakosa hali ya utulivu. Roho haitulii ndani, kwa sababu haiwezi ukatulia na wakati mtoto unadaiwa ada. Haiwezi ukatulia na wakati ndani yako unaona kuna kitu kinaumwa. Hauwezi tulia na wakati unajiona una madeni. Hauwezi tulia wakati kazi huna. Hauwezi tulia wakati unaona kabisa fedha ulionayo haikidhi mahitaji yako. Hauwezi tulia wakati unajua mme wako kama haumuelewi hivi, unahisi kama nakudanganya mahali. Hauwezi tulia kama ndani yako uchumba umekuwa haujasimama. Mtu kila siku anakuambia nitakuoa, nitakuoa, lakini hamna kitu kinachoendelea. Hajawahi hata kwenda kutolea posa wala kutangaza kwamba wewe ni mchumba wake rasmi. Hauwezi tulia. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yanaweza kumfanya mtu asitulie. Daudi alilijua hilo, akaenda mbele za Bwana. Kuna hali ambazo huwa tunadhani ya kwamba Mungu haziangalii, hata tunashindwa kwenda mbele za Bwana, hatuoni kama ni kesi. Tunabaki tunavumilia tu, tunajua kwamba hivi na hii nayo natakiwa niende mbele za Bwana. Mchana wa leo nasema hiyo hali tutaenda nayo mbele za Bwana na utapokea muujiza wako. Hali ya utulivu itaingia. Nataka mtu mmoja leo ni mafuta aliyoachiliwa kwa ajili yako wewe unayenisikia wakati huna roho ya utulivu ndani, na ujue haukuumbwa ili ukose roho ya utulivu. Bwana aliachilia neema wakati wa kutuumba, akasema na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Mungu hapo alipo katika kiti chake cha enzi ana utulivu. Inatakiwa na sisi tuwe tuna utulivu kama Baba yetu wa mbinguni alivyo na utulivu. Hana stress. Mungu hana shida. Mungu hajawahi pungukiwa. Mungu hajawahi ishiwa. Mungu hajawahi pata changamoto yoyote, kwa sababu yeye ni mkamilifu. Bwana akiwa ndani yetu na Bwana akiwa upande wetu, sura ya uungu itokee ndani yetu, na vyote vinavyoendelea ndani yetu vilivyonyima amani ya mioyo yetu vipate kusalenda mchana wa leo. Nataka niombe, na utaona kama ulikuwa unapitia changamoto ya magonjwa, kile kinachosababisha ya kwamba ukose utulivu, hicho kitu kinaenda kuondoka. Yamkini kuna mtu mwingine unajua inawezekana kabisa huna utulivu na haujui ni nini kinachosababisha ukose utulivu, lakini nakwambia msaada wetu atoka kwa Bwana. Yeye aliyezifanya mbingu na nchi anaenda kukupa utulivu mchana wa leo na utamtukuza Bwana. Nataka tuende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya neema uliyoachilia mchana huu, e Bwana, na maombi haya maalum kabisa kwa ajili ya mtoto wako huyu, kumfungua katika kifungo cha moyo wake na roho yake kutokuwa na hali ya utulivu. Mungu uliye hai, ninaomba neema yako izidio sana, kama ulivyoachilia mafuta mchana wa leo kwa mimi mtumishi wako, kuachilia neno ulilolikusudia, neno la wakati kwa ajili ya mtu fulani ambaye anakushikia wakati huu. Mungu uliye hai, wewe unajua kuingia kwake mtoto wako huyu na kutoka kwake. Wewe unajua hali anayoipitia.
Umesema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Roho Mtakatifu, tunajitia nira yako mchana wa leo, na mtoto wako anajitia nira yako, na zaidi ya yote e Bwana, chochote kilichomnyima hali ya utulivu kipate kutoka kwa jina la Yesu. Hali yoyote iliyomshikilia, iliyomnyima utulivu ipate kung'oka kwa jina la Yesu. Utulivu kutokana na hali ya mahusiano, kukosa utulivu kutokana na hali ya fedha, kukosa utulivu kutokana na hali ya kutokuwa na dira ya maisha. Ninaamuru hali wayo yoyote inayosababisha kukosa utulivu, ninaing'oa kwa jina la Yesu. Ewe Lucifer, mlaaniwa mwenyeji wa kuzimu, unayeleta mateso ndani ya mtoto huyu, kuanzia leo ng'oka kwa jina la Yesu, na jeshi lako ng'oka kwa jina la Yesu, na nguvu zako za giza toeka kwa jina la Yesu. Naita moto wa Roho Mtakatifu, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu. Pokea neema sasa kwa jina la Yesu. Moyo wako upate utulivu, ufahamu wako upate utulivu, maisha yako apate utulivu, vilivyofungwa vipate kufunguliwa, baraka zilizozuiliwa zipate kukujilia kwa jina la Yesu. Magonjwa yaliyokushikilia apate kukuachia kwa jina la Yesu. Stress, msongo wa mawazo uliokushikilia upate kuachia kwa jina la Yesu. Madeni yanayokufuatilia apate kuachia. Ninatamka neema, natamka utulivu ndani ya moyo wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana katika maombi haya muhimu sana, maombi maalum sana. Bwana amekuhudumia. Unaweza ukashika sadaka yako njema kama unataka kuiachilia hiyo sadaka kwa moyo wa kupenda ndani yako, mwambie Mungu asante kwa kuruhusu hali ya utulivu ndani yangu. Achilia hiyo sadaka yako, namwambia Bwana usiachilie hivyo wakati unatuma, isemeshe. Lakini mtu mmoja alikuwa ananiambia leo, anasema baba, nimepata shida kutuma sadaka hivi ninavyokuambia, ninahangaika na sijaweza kuituma. Kila nikitaka kutuma hadi jasho linanitoka, naahirisha. Kwa hiyo nikawa nampa maelekezo, lakini pia nikamwambia ujue kuna muujiza wako. Kwa mahali popote unapoona adui anakuzuia, unaona kama kuna uzito, au unataka kuachilia sadaka, adui anakuambia usiachilie, ama unataka kuachilia sadaka fulani, adui anakuambia usiachie hiyo, ujue pana muujiza wako. Kwa hiyo unapoona kuna uzito, pambana, kwa sababu tutamshinda shetani. Kwa hiyo ni lazima tumshinde kwa jina la Yesu. Mungu wangu akubariki. Basi unaweza ukaachilia sadaka yako kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0 au 0713 84 21 23 au 0686 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.